Shalom shalom and grace, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Na mpendwa wa mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi hichi cha neno la Mungu kwa ufupi jioni ya leo. Naitwa Apostle Jeremia, niko pamoja na mke wangu mpenzi hapa. Tupo kwa ajili ya kukuombea Mungu akutoe kwenye shimo la uharibifu, Mungu akuondoe kwenye mikono ya adui, Mungu akuweke mahali salama. Biblia inasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atawahifadhi watu ambao wanakaa ndani ya mpango au ndani ya makusudi ya kwake. Kitu kimoja ambacho nataka jioni ya leo ufahamu, Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, katika kuwapatia mema. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wake wa 28, Warumi 8 mstari wake wa 28. Neno la Mungu linasema hivi. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika mambo yote nachotaka ukifahamu, mtu wa Mungu unayenitazama popote duniani mahali ulipo, uwe umeokoka au hujaokoka, maadam tu ni mtu, ni mwanadamu mwenye damu, mwenye mwili, yani mwenye mwili aliyeumbwa na Mungu. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini mpango wa Mungu ni kuhakikisha kila mwenye mwili anakubali kuwa mtoto, anakubali kuwa mwanafunzi wa Mungu, anakubali kuishi vile Mungu anataka, kwa sababu Mungu alipokuumba alikuumba kwa kusudi lake. Lakini pia shetani anaingilia maisha ya watu ayaharibu ili awatenge watu na yule Mungu ambaye ni baba yao, ambaye aliwaumba, kwa sababu yule mtu ambaye alitengeneza gari, alitengeneza kwa makusudi ili liweze kumsaidia mtu mwingine kama usafiri wa kumfikisha mahali anatakiwa kwenda kwa wakati. Lakini yule anayeingia kwenye jukumu la kuharibu sifa ile gari, anatafuta kuiondolea kibali machoni pa watu, au anatafuta kuiharibia sifa ili isiwe na soko. Sasa shetani anachotafuta ni namna ya kuhakikisha kwamba anakufanya wewe kuwa dhaifu, anakufanya wewe kuwa duni ili wewe usiweze kwenda mbele. Lakini ninachotaka ufahamu, katika mambo yote duniani, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni wokovu, iwe ni nini, Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda, yaani watu walioitwa kwa kusudi lake. Na wewe ni mtu uliyeitwa kwa kusudi lake unayenitazama sasa hivi. Mungu amekuita kwa kusudi lake. Mungu amekuweka uwe hai kwa kusudi lake siku hii ya leo. Ni mpango kamili wa Mungu wewe uwe mzima. Ni mpango kamili wa Mungu wewe unione sahihi. Ni mpango kamili wa Mungu kwamba wewe ufikie majira haya na usikie neno hili jioni ya leo ili ponye maisha yako. Na ni mpango kamili wa kuzimu na shetani kuhakikisha kwamba wewe hautavuka, hautaweza kuamini, hautaweza kufanikiwa. Nisikilize, Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba yule Elima mchawi aliposikia kwamba yule liwali anashuhudiwa habari ya neno la uzima na Paulo, alitafuta namna ya kumzuia yule katika ulimwengu wa roho ili asiliamini ile neno, ili asije akaokolewa kwa ile neno. Ndipo Paulo akamkazia macho katika jina la Yesu, akaamuru macho yake yatiwe kiwi, aone giza, ili kwamba yule liwali apate wokovu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wabaya wanaotafuta wewe usipate wokovu, wanaotafuta wewe uangamie, wanaotafuta wewe uharibike, wanaotafuta ndoa yako ivunjike, wanaotafuta biashara yako iwe na hasara. Lakini tunajua katika mambo yote duniani Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Anasema anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema. Maanake mpango wa Mungu juu yako na juu yangu ni kunipatia mema. Anafanya kazi na mimi katika mambo yote ili anipatie mema. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unachotakiwa ufahamu mpendwa mtazamaji wangu ni kwamba kila kitu unachokifanya Mungu anafanya kazi Na wale wanaompenda katika kuwapatia mema. Na mimi nasema kwenye kitabu cha Mithali, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Anasema naam, utajiri uko kwangu, naam utajiri udumuo. Kwa hiyo Mungu anawapenda wale wanaompenda na wanaomtafuta kwa bidii lazima watamwona. Na Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu uko karibu. Uko kwenye magonjwa, unateseka, una shida kwenye maisha yako, mtafute Mungu kwa sababu anapatikana na atabadilisha maisha yako. Jioni leo ni kuacha na neno hili kwamba Mungu akuponye, Mungu aponye maisha, aponye ndoa ya mtu, aponye afya ya mtu, akuinue tena jioni leo, akuhifadhi tena usiku wa leo, akulinde kwa mkono wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Amina. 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 Amen. Amen. Amina.
Rako suvia handa labadoze vinia rikotu vriana hando stovia ligrano rigrano tuvra hande labradoza bia rikoko robosia mahando loko rodozo via mahanda librazuvia masaya mandoto bia. Nisikilize vizuri, kuna mahali Mungu anakupeleka ambako hautashushwa. Kuna mahali Mungu anakuweka ambako hautang'olewa. Ninataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu naachilia upako wa uzima kwa mtazamaji wangu, upako wa kufanikiwa, upako wa kuinuliwa, upako wa kuvuka viwango katika jina la Yesu.
Amen. Kwa damu ya Yesu.
Pokea visivyoteketea, pokea visivyoharibika katika jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amina. Kwa damu ya Yesu.
Amen. Mungu akubariki, nikutakie usiku mwema na wakati mzuri.
Amen.
Karibu katika kipindi kingine cha wasaa mzuri wa neno la Mungu siku inayofuata. God bless you. Amen.
Amen.